Yes, tumerejea tena, bado tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, Djigui Diarra ndo mdaka mishare, ndo huyo huyo
Naam. Hakika. Ndo huyo huyo.
ndo kaipeleka Yanga nusu fainali, ndio huyo huyo bwana, ni hatari.
Unataka kusema ndo huyo huyo.
Mzee wa data.
Umeona na sita sita kusema ndo huyo huyo kwa sababu Yanga ni timu, sio mchezaji mmoja. Ila yeye mmoja wapo alifanikisha mipango ya Yanga.
Okay, ndio. Basi na mimi pointi yangu ni kwamba wakati huu mimi na wewe tunataka tumzungumzie Diarra, ndo huyo huyo.
Endelea sasa. Basi ndo huyo huyo. Haya, poa.
Yes, ni kweli kama nilivyosema, wako wengi kweli kweli, lakini wakati huu bwana tunamwangalia Diarra, golikipa wa klabu ya Yanga Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jana ameonekana kuituliza Yanga Afrika kwa nafasi yake, lakini amepiga mipasi mingi sana kiasi kwamba unasema huyu bwana ndio kipa wa boli.
Yeah. Ni kweli. Yeah.
Na mara kadhaa nikifanya mahojiano na wewe, kama unakumbuka, umekuwa ukizungumza kwamba bwana Diarra amekuwa ni muhimili kwenye klabu ya Yanga Afrika.
Yeah.
Yeye ndo amekuwa anapanga sasa, tunaanzisha mashambulizi, yeye ndo amekuwa akianzisha mashambulizi kwenye mchezo dhidi ya Rivers United.
Ni kweli. Ni kweli.
Ameonyesha kwa kiwango gani?
Kwa kiwango cha juu mno. Kwa sababu Djigui Diarra ni aina ya magolikipa wa kisasa ambao klabu yoyote inayocheza kisasa itatamani kuwa naye.
Ndio. Ndio.
Napozungumza kisasa, wacha ni define, nilielezee ni kwamba makipa wa kisasa hawaishii tu kutekeleza wajibu wa msingi wa golikipa ambao ni kuzuia mpira kuingia wavuni.
Yes. Ndio. Ndio, na kudaka kama nyani.
Yes, tunaita shot stopper.
Ndio.
Kipa wa kisasa anafanya jukumu hilo, lakini ana jukumu lingine la kuwa sweeper.
Okay.
Kuwa sweeper manake kuweza kusafisha mpira, kucheza mpira kwa kutumia miguu yake.
Ndio.
Sasa golikipa kama Djigui Diarra, kwa sababu ukienda kwenye viwango vya kawaida vya golikipa wa kisasa bora, huwezi ukaacha kitu tunasema height, urefu. Djigui Diarra umri wa miaka 28, raia huyu mchezaji wa kimataifa kutoka Mali, urefu wake ni futi 5 na inchi 10.
Toka Mali, yes. Ndio.
Maana yake amepungua inchi 2 kufikia walau futi 6. Kwa sababu futi ina maana zile inchi 10 zingekuwa inchi 12 na tengeneza futi nyingine ingekuwa futi 6.
Ndio.
Ikiwa ana urefu wa futi 5 inchi 10. Lakini bado anakuwa miongoni mwa makipa bora. Kwa sababu gani? Anaipa Yanga vitu vingi. Licha tu ya kuudaka mpira kama anavyosema kuzuia usiingie wavuni, lakini ana cha ziada. Hiki tunasema extras, zaidi ya ile core function, kazi ya msingi ya golikipa ambayo ni kuzuia mpira, lakini ana cha ziada hiki ambacho ndio cha kipa wa kisasa.
Ndio.
Anacheza kwa miguu. Hili linampa nguvu yeye, lakini linaipa nguvu Yanga kwa sababu mfumo wao mara nyingi, mfumo mama wa kocha Nabi ni 4 2 3 1.
Ndio.
Ukihesabu hapo utaona ni wachezaji 10 eh?
Ndio.
Lakini mifumo ya timu nyingi katika kucheza kama sio hiyo utasikia 4 4 2. Ukihesabu wachezaji wangapi? 10.
10.
4 3 3. Wachezaji wangapi?
10.
10. Maana yake huwa hawamuhesabu, yani katika wachezaji wa ndani hawahesabu kipa. Kipa wanajua atakuwa amesimama pale kusubiri kucheza mipira, kuzuia isiingie wavuni.
Yes.
Kipa wa kisasa yeye anakuwa ni sehemu ya wachezaji. Kwa hiyo Yanga ikianza tu tayari badala ya kuanza na wachezaji 10 inaanza na wachezaji 11, ambayo ni faida kwa Yanga. Kwa sababu katika wale wachezaji wanne unaona kwenye makaratasi wa Yanga, yeye anakuwa mchezaji mwingine wa tano.
Ndio.
Na kwa wastani inaonekana katika CAF hata kwa michoro. Djigui Diarra huwa unajua kwenye mchoro ule wa lango, si ndio?
Ndio.
Wanapoweka kwenye makaratasi wachezaji kwenye position mbalimbali, kipa huwa kwenye mchoro ule wa lango katikati kuna kamduara pale kwenye ule ule mchoro ule. Kama unakumbuka vizuri kwenye frame ya goli.
Ndio.
Katikati pale ndo average position, nafasi ya kwa wastani kipa huwa anasimama pale. Lakini kwa Djigui Diarra hapana. Katika kila mechi anayochezea Yanga, timu yake ya Yanga, yeye kwa wastani huwa mbele karibu nusu mita au mita moja kutoka kwenye ule mduara.
Ndio.
Maana yake ni nini? Yeye anakuwa ni sehemu ya wachezaji wa safu ya ulinzi. Yeye anakuwa ni pamoja na kina Dickson Job, yeye anakuwa pamoja na kina Mwamnyeto, anakuwa ni pamoja na kina Lomalisa Mutambala kama akipangwa, au Shomari Kibwana au Juma Shabani au yeyote anayepangwa katika safu ya ulinzi.
Ndio.
Sasa hili amekuwa akilifanya sana. Kwa mfano katika hiyo mechi ya dhidi ya Rivers United, mechi ilisha 0-0, tuseme suluhu.
Yes. Ndio.
Na sio hilo tu, sio kuisha kwa bila bila. Labda utasema kazi ya msingi ya kipa alifanya ipi? Hakuwa na save kwa sababu hakuna shuti lolote waliopiga wale mabwana Rivers United limelenga lango la Yanga.
Ndio.
Hata walivyokuwa Nigeria, Yanga walipiga mashuti 10, 6 yamelenga lango, lakini Rivers United walipiga mashuti 11, hakuna lilolenga lango.
Ndio.
Hata katika mechi hii ya kwa Mkapa, Yanga wamepiga mashuti mengi kwa Rivers United.
United, yes.
Rivers United wamepiga mashuti 4 tu, katika 4 hakuna lilolenga lango.
Dakika zote 90.
Yanga mashuti 12, mawili yamelenga lango.
Okay.
Wale dakika 90 hakuna lilolenga lango. Kwa hiyo unaweza kaona basi kumbe angekuwa na simu yake au laptop, Basi muda wote anaangalia Data Sports, anaangalia majadiliano mbalimbali ya football kupitia Data Sports ambayo hivi karibuni imekuwa ikifanya vizuri kwa sababu ya kauli mbiu yenu ya kwamba no blah blah.
Ndio. Yes. No blah blah. Si hatuweki maneno.
Haya bwana.
Tunamwaga data namna hii.
Nimekuchokoza.
Ndio.
Sasa maana yake dakika 90 kwa lugha nyingine ungesema umpe, nimesema hizo gadgets kama simu, kama laptop, kama kishikwambi, aangalie Data Sports, aangalie na channel nyingine na mambo mengine duniani. Kwa sababu si hamna mpira unakwenda wavuni.
Ni kweli.
Hapana, wangefanya hivyo wangechezea za kutosha. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Ni kwamba majukumu ya Djigui Diarra ni mchezaji mwingine. Hiki kitendo cha kwa yeye anaongeza idadi ya walinzi wa Yanga ndicho ambacho pia kinapunguza nasibu, probability ya wapinzani kupiga mipira kulenga lango.
Okay.
Kwa hiyo yeye anakuwa miongoni mwa wazuiaji. Kwa sababu gani? Katika mechi alizocheza mpaka sasa za Yanga, mechi 6 za hatua ya makundi na mechi 2 za robo finali, Djigui Diarra tayari ameshafanya clearances, kuosha mipira ameshaiosha mara 11. Ndio kipa pekee kati ya makipa wanne waliobaki katika hatua ya nusu finali. Yaani ukichukua makipa wa Marumo Gallants anaitwa Washington Arubi, ukienda kipa USM Alger anaitwa Osama Ben Bolt, ukienda kwa kipa wa ASEC Mimosas anaitwa Charles Ayayi.
Ndio.
Hakuna hata mmoja mwenye idadi hii ya kusafisha mipira, kuiondosha kwenye eneo hatarishi kwa kuibutua.
Ndio.
Maana yake anaitoa akiwa nje ya eneo lake. Mipira 11. Hii yote asingefanya hivyo, maana yake wakati mwingine tungehesabu hii ni shots on target ambazo angecheza zingemuongezea save.
Ndio.
Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri mzee wa data.
Sio hilo tu.
Ndio.
Yeye ndo mchezaji anaongoza kuchezewa faulo. Yaani yeye kwa sababu ya kitendo chake cha kuwa sweeper, cha kuingia ndani kwa miongoni mwa wachezaji, kashachezewa hapa tunapozungumza faulo 10.
Golikipa huyo.
Kipa Djigui Diarra ashachezewa faulo 10 na wapinzani. Kwa sababu gani?
Ndio.
Si anaumiliki kwa miguu. Sasa akienda wakati mwingine kama wachezaji wengine wanavyochezewa faulo, naye ameshachezewa faulo 10.
Ndio.
Yaani achana na zile faulo anazochezewa kipa kugongwa gongwa wakati wa mipira ya juu. Yeye huwa anachezewa faulo wakati mwingine akiwa na mpira. Anakuja mtu anayefanya pressing, yani shinikizo, mshambuliaji wa timu pinzani, anapata faulo, ashafuata 10. Anayefuatia kwa kuchezewa faulo katika makipa hawa wa timu 4 zilizofuzu kwa hatua nusu finali.
Ya nusu finali so dakta.
Au hatujawatajia timu gani zimefuzu hatua nusu finali ukiondoa Yanga. Ni Marumo Gallants ya Afrika Kusini, ni USM Alger Algeria na ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Ndio. Ndio.
Makipa wao nimeshawataja kwa majina. Anayeongoza kuchezewa faulo sio sifa nzuri sana, maana umeonewa, lakini uthibitisho kwamba huwa anashiriki sana katika kucheza mpira.
Ndio.
Djigui Diarra amechezewa faulo 10. Anayefuatia ni Washington Arubi wa Marumo Gallants kachezewa faulo 4. Sio peke yake. Osama Ben Bolt wa USM Alger naye kachezewa faulo 4. Kipa Charles Ayayi wa ASEC Mimosas kachezewa faulo 1 tu katika mechi 8, 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali.
Ndio. Mbili za robo finali so dakta.
Sijui unanielewa? Sio hilo tu.
Nakuelewa vizuri mzee wa data. Ndio.
Pasi sasa. Pasi Djigui Diarra hapa tunapozungumza ndio kipa namba 1 kwa kupiga pasi nyingi kulinganisha na makipa wote hawa wa timu zilizofuzu kwa hatua ya nusu finali. Tena pasi zake huwa anawazidi hata wachezaji wa ndani. Kwa sababu gani?
Diarra.
Yes. Hapa tunapozungumza kwa CAF kwenye rekodi zao yeye ndo namba 1. Sio tu hizi zilizofuzu nusu finali, hata ukichanganya na nyingine zote zilizoshiriki hatua ya makundi ambazo jumla zilikuwa timu 16 kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu timu 16 makundi 4. Yanga walikuwa kundi D, kuna makundi A, B, C. Wote changanya, hakuna anayefikia pasi za Djigui Diarra kwa sababu baada ya kucheza ile mechi kwa Mkapa, Djigui Diarra amepiga pasi 186.
Ndio.
Ni nyingi mno kwa golikipa. Pasi hizi 186, mwingine anaweza kusema si anapigia beki wake anamrudishia Dickson Job, au anaweza kumpigia kiungo pale labda Mudathiri wakati amerudi nyuma, au Aucho na wengineo.
Ah. Ndio. Kibwana Shomari, Mwamnyeto na yeye. Ndio.
Hapana. Pasi 68 kazipiga kwa wapinzani. Sijui unanielewa vizuri?
Bwana nakuelewa vizuri lakini ni
Yes.
yani
Pasi 186.
ndio.
Sasa chukua 68 piga kwa wapinzani. Hapo utapata ni asilimia 35.5 ya pasi zote anazopiga zinaenda kwa wapinzani. Yaani wapinzani maanisha anawapasia wapinzani. Maana yake anawapigia wachezaji wenzake wa safu ya ushambuliaji wakiwa kwenye eneo la wapinzani.
Ndio. Pasi ngapi?
68.
Na kuna umbali kutoka kwa golikipa ambako wanaposimama washambuliaji kule mbele.
Hapa nshaka ni uhakika kabisa. Sasa hilo linamfanya awe namba 1.
Ndio.
Pengine utataka kujua namba 2 nani kabla sijakujibu kwenye swali lako la mechi ya jana na ushiriki wake katika eneo hili.
Ndio.
Wa pili ni Washington Arubi, huyu kipa wa Marumo Gallants ambao watakuja kukutana na Yanga kwenye nusu finali. Naye ni mkali wa pasi namba 2 katika zile zilizofuzu nusu finali.
Bwana, kumbe kuna kivumbi na jasho chingine.
Hakika kizito.
Sawa.
Yeye Washington Arubi ameshapiga pasi 108. Angalia.
Djigui Diarra pasi 186, anayemfuatia the closest one, yani wa karibu kumfuatia yeye ana pasi 108.
108.
Angalia 186 toa 108 ndio utajua Djigui Diarra anafanya shughuli hii kwa ukamilifu kiasi gani. Yeye amepiga pasi 108, alizopiga kwenye eneo la wapinzani ni pasi 35.
Ndio. Okay.
Djigui Diarra kwa wapinzani kapiga pasi 68.
68.
Ukitoka kwa Washington Arubi, anayefuatia ni Osama Ben Bout. Osama Ben Bout wa USM Alger, yeye amepiga pasi 93. Pasi 28 amezipiga pia kwenye eneo la wapinzani.
Okay.
Halafu wa mwisho, kwa sababu tunazungumza timu nne zilizofuzu hatua ya nusu fainali, ndio tunakuja kwa mwamba huyu Charles Ayayi.
Nusu fainali.
Yeye amepiga pasi 86.
Okay.
Katika hizo pasi 20 tu ndo kapiga kwa wapinzani. Kwa hiyo unamuona Djigui Diarra ni mwamba kiasi gani.
Ndio.
Mechi dhidi ya Rivers kwa Mkapa.
Sawa.
Djigui Diarra ndio maana unamsifia, alikuwa anapiga pasi zinaenda kwa Mzize, pasi zinaenda kwa Mayele, pasi zinaenda kwa kila mtu uwanjani. Katika mechi dhidi ya Rivers United kapiga pasi 42. Pasi 42 ni nyingi mno katika mechi ile.
Ndio.
Ukitaka ushahidi nikupe tu mfano.
Ndio.
Beki Kazi Godswill wa Rivers United, beki namba 2, si ndio? Ukichanganya na mchezaji aliyokuwa anakaa mbele yake upande wa kulia wa Rivers United, nazungumzia Emmanuel Madu, alikuwa anafanya majukumu kama ya winga kutoka upande wa kulia.
Ndio. Ndio.
Kwa jumla yao pasi walizopiga mechi nzima, huyu Kazi Godswill kapiga pasi 24, halafu Emmanuel Madu kapiga pasi 15.
Ndio.
Ukijumlisha ngapi? 39, si ndio?
39.
Sasa hawa wawili wachezaji wa ndani dakika 90 za mechi wamepiga pasi 39 kwa ushirikiano.
Na wako katikati ya uwanja.
Sio tu katikati ya uwanja, ni wako pembeni, wao ndo wapishi, wanatarajiwa waguse mipira mingi.
Na huyu uliomtaja beki, yeye pia ana advantage kubwa kuanziwa na kipa wake, wagonge gonge.
Ndo maana yake kipa wake ama yake kipa wake Victor Sochima, mabeki wakati kina Anthony, si ndio?
Ndio.
Kina Ngwesi Ndasi, wazuri sana kuzianzisha. Lakini ana viungo hapa tunazungumzia watu kama Morris Oguchu Chuku
Chuku, yes.
ambao katika kushambulia kwao Oguchu Chuku yeye ana kawaida kabla ya mechi dhidi ya Yanga pasi zake alizopiga 268, huyu Oguchu Chuku, sinone natoka nje ya swali lako.
Ndio.
Pasi 268, pasi 201 kapiga kwa wapinzani. Ugawaji wake akikaa kati pale anakuwa kama manati. Manati pale si imekaa hivi kama wai.
Yes.
Anagawa kwa uwiano sawa. Kwa Paul Akwa winga wa kulia kampa pasi 26 kabla mechi na Yanga.
Kwa usawa. Ndio.
Kwa Joseph Onoja winga wa kushoto kampa pasi 26. Pasi nyingine anazitoa kwa mabeki wa pembeni akiwemo huyu Kazi Godswill ambaye amecheza mechi zote za Rivers United kwa dakika zote mpaka mechi ile.
Ndio.
Ni mzoefu, wanamtegemea mno kuanzisha mashambulizi. Akipata mpira yeye ndo anakimbia, anaongeza mapana uwanja, Paul Akwa anaingia ndani au Emmanuel Madu. Sasa mechi hii waliocheza na Yanga kwa Mkapa, kapiga pasi 24 mechi nzima. Halafu pacha wake katika upande ule wa kulia Emmanuel Madu kapiga pasi 15, jumla ndio hizo 39.
Ndio.
Wachezaji wa ndani tena eneo ambalo linahusisha upigaji wa pasi nyingi. Pasi zao zote wamefiki Djigui Diarra amepiga pasi 42. Mwingine atasema hizi pasi 42 huyu mwamba kwa vyovyote vile atakuwa amempigia Ibra Baka, atakuwa amempigia Bakari Nondo, atakuwa amempigia Kibwana Shomari, Dickson Job kamaliza.
Ndio. Ndio. Kibwana Shomari.
Hapana. Nikutajie pasi zote 42.
Tuanze na mimi ndio nataka nikwambie bwana, hebu kwanza nihakikishie kwamba hizi zimeenea kweli ama mzee wa data unanifunga funga tu.
Uanze basi uanze kujumlisha na watazamaji wako.
Sawa.
Pasi hizi 42 amepiga kama ifuatavyo. Bakari Nondo Mwamnyeto kampa pasi 10.
Ndio 10.
10 eh?
Ndio.
Ibra Baka kampa pasi 9. Ngapi hizo?
19 hizo.
19. Khalid Aucho Doctor kampa pasi 8.
Inakuwa 27.
27.
Ndio.
Dickson Job kampa pasi 5.
27, 32.
32. Sure Boy Abubakar, Salum Abubakar Sure Boy kampa pasi 3.
Inakuwa 35.
Kibwana Shomari kampa pasi 3.
Inakuwa 38.
Moloko Jezu Moloko alikuja kuingia kipindi cha pili kampa pasi 2.
40.
Mayele kampa pasi 1.
41.
Clement Mzize kampa pasi 1. Hao wote wa mbele wengine zimetimia bila shaka.
Ndio. 42.
Kwa hiyo sijakosea.
Zimeenea. Na mimi pia hata mtazamaji wangu naye ameshika peni na karatasi amepata 42.
Amethibitisha. Sasa huyu ndo Djigui Diarra.
Ndio.
Ni nguzo, ninaposema nguzo ya Yanga katika ujenzi wa mashambulizi, uthibitisho wake ndio huu. Sio tu ujenzi wa mashambulizi, lakini katika kuzuia. Yeye ndio maana nimekutajia amecheza clearances za kutosha, anafanyiwa faulo na ndo anasababisha Rivers United wametolewa kwa udhalili na Yanga.
Yes.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Mechi zote mbili walizocheza Rivers United wamepiga jumla mashuti 15. Katika 15 yote wamepiga nje, hamna hata moja limelenga lango, kwa sababu walipocheza kule Nigeria kwao Walipiga mashuti 11, yote yalikwenda nje.
Ndio salama. Ndio. Ndio.
Lakini Dar es Salaam wakapiga mashuti, yani kwa Mkapa, mashuti 4 yote yamekwenda nje, mashuti 15. Kweli ukuta umeimarika wa Yanga. Unaposifia ukuta wa Yanga humwachi Djigui Diarra, sio tu kwa sababu unamsifu kipa wa Yanga, lakini pia unamsifu kama sehemu ya walinzi wa Yanga, kwa sababu hizi pasi zake 42 ni nyingi mno katika mechi.
Ndio.
Nimekupa huo mfano, sio?
Ndio.
Lakini hata ukiangalia aliyepiga pasi nyingi kuliko wote katika mechi ya Yanga ambayo walipiga pasi 419, pasi 42 za Djigui Diarra, maana yake hapo ni wastani wa 8% ya pasi zote za Yanga alipiga yeye. Kinara wa pasi alikuwa Aucho kwenye mechi hii, alipiga pasi 53. Djigui Diarra yeye amepiga pasi 42.
42.
Ukizipanga vizuri, nisikulie muda watazamaji wako, nisiwalie bando, ni kwamba utaona kutoka 53 mpaka 42 yupo katika top 5 ya waliopiga pasi nyingi wachezaji wa Yanga katika mechi dhidi ya Rivers United.
Ndio. Ndio.
Nadhani nimekuthibitishia kukuonyesha Djigui Diarra ni muhimu kiasi gani. Pasi yeye ndo anaongoza sio tu kwa timu nne zilizofuzu hatua nusu finali, bali ukichanganya zote, ila wa pili hatakuwa Washington Arubi.
Zote.
Tukichanganya zote, wa pili atakuwa Mwamba Hervé Lomboto wa DC Motema Pembe, yeye alipiga pasi 114.
Motema Pembe, yes.
Watatu ndo atakuwa huyu Washington Arubi pasi 108.
Ndio.
Wa nne atakuwa Dhufutu wa Diabo Noaz, yeye alipiga pasi 106, japokuwa ametolewa, atachukua nafasi ya tatu kutoka kwa huyu Mwamba Osama Ben Bout wa USM Alger ambaye amepiga pasi 108.
Ndio.
Nadhani nimekushibisha, inatosha.
Inatosha, lakini bado tutaendelea tena na tutarejea tena kuzungumza mengi kweli kweli, maana mchezo wa Rivers United na Yanga Afrika yako mengi yametokea.
Yes. Yeah.
Hata mtazamaji wetu pia yuko na shauku ya kupata mengi kutoka kwako Ramadhani Mbwaduke.
Usijali, nipo tayari.
Sawa, tutarejea.